يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قضضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما فهمنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الباء. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند متصل الإمام المفسر والإمام المحدث رحمهم الله تعالى ودام نفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين، رضي الله عنكم وعنا. Alhadithu sabi, hadithi ya saba katika fadhail za Qur'ani, anasema wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi yapokea Sayyidatina Aisha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almahiru bilqur'ani, mwenye kusoma Qur'ani kwa uhodari, maana yake mwenye kuweza kuisoma Qur'ani akawa anaipatia vile hasa ilivyo, ma'a safarati alkirami albarara, anakuwa pamoja na wale malaika wema. Walladhi yaqra'u alquran, na yule ambaye anasoma Qur'ani, wayutata'u fihi, na anadodosa dodosa, anakwama kwama, wa huwa alayhi shaqun, naye inampa tabu Qur'ani inakuwa ni nzito kwake, falahu ajrani, basi na yeye atapata ujira mbili, atapata thawabu mara mbili. Hii inaonyesha kuwa kusoma Qur'ani si lazima uwe fundi tu, lakini yule aliyekuwa ni hodari wa kusoma ana fadhila kubwa kuliko yule ambaye usomaji wake ni mzito. Lakini wewe uliokuwa usomaji wako mzito, basi pia unapata thawabu, unapata ujira mbili. Kwa hiyo lengo la hadithi hii ni kutuonyesha namna gani fadhila za kusoma Qur'ani ni kubwa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, alladhi yaqra'u alqur'ana, yule ambaye anasoma Qur'ani, wa huwa yashtaddu alayhi, na kwani nzito kwake, ajrani, anapata ujira mbili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Alhadithu thamin, hadithi ya nane. Wa an Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi yapokea Sayyidina Abi Dharr Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari anasema qultu ya Rasulullah, anasema nilimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ausini, niusie. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, alaika bitaqwallahi, juu yako kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana ya kumcha Mwenyezi Mungu, maana yake kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufuata yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyokataza, ukiwa peke yako na ukiwa na watu. Fa innaha rasul amri kulli, kwani huo ucha Mungu huo, hiyo takwa hiyo ndo kichwa cha mambo yote, ndo asli ya mambo yote. Qultu ya Rasulullah zidni, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu nizidishie. Qala alayka bitilawati alquran, basi juu yako jilazimishe kusoma Qur'ani. Fa innahu, basi hakika hiyo Qur'ani, nurun laka fil ardi wa nurun laka fis samaa, utakuwa una nuru wewe hapa ardhini na una nuru huko mbinguni. Rawahu Ibn Hibban wa sahahu fi hadithin tawil wa rawahu Ibn Daris wa Abu Ya'la. Hadithi hii imepokelewa vile vile na Abi Sa'id, anasema alaika bitaqwallah, juu yako kumcha Mwenyezi Mungu. Fa innaha jima'u kulli khairin, kwani ndio mkusanyiko wa khairi zote. Khairi zote zimekusanyika katika kumcha Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ra'su khati'ati bani Adam, kichwa cha makosa yote ya binadamu ni hubu dunia, kupenda dunia. Hubu dunia ra'su kulli khati'ati bani Adam, kupenda dunia ndo kichwa cha kila kosa cha mwanadamu. Kila kosa analofanya mwanadamu katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote, basi ukiangalia mwisho wake, lengo lake au linalomfanya kufanya hivyo ni kule kupenda kwake dunia. Fahamiana eh? Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mjumuiko wa kheri zote ni takwa. Wa alayka bidhikrillahi, na akamuhusia kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa tilawati alquran, na kusoma Qur'ani. Fa innahu nurun laka fil ardi, kwani hiyo Qur'ani ni nuru kwa ajili yako ardhini. Wa dhikrun laka fis samaa, na unatajwa huko mbinguni. Wakhzin lisanaka illa min khairin, na uhifadhi ulimi wako ila katika kutamka khairi. Maana yake usiutumie ila katika khairi. Huna la kusema basi nyamaza. Fa innaka bidhalika taghlibu shaitana, kwani kwa kufanya hivyo unamshinda sheitani. Ukitaka umshinde sheitani, maana yake usio unapiga porojo, jizidishie kukaa kimya, umdhukuru Mwenyezi Mungu, usome Qur'ani. Lakini ikiwa wewe unazungumza tu, na ndio maana Saidna Umar bin Khattab akasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosheleza mtu kusema uongo ikawa anahadithia kila alichosikia. Kila wakati wewe unasema tu, leo nimesikia hivi, leo nimeona hivi, leo, mwisho utakuwa unasema uongo. Mfahamiane. Kwa hiyo mtu ajitahidi, bora kunyamaza. Na ndio maana wanasema wanavyuoni, idha kana alkalamu fidda, ikiwa kuzungumza ni fidda, fasukutu dhahabun, basi kunyamaza nini? Dhahabu. Na hakuna thawabu anazopata mtu za kukaa kimya katika dini zaidi ya Uislamu. Kule kukaa kimya unapata thawabu kuliko ukawa unasema sema, ila ikiwa unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa. Mal'unun ma fiha, kimelaaniwa kila kilichokuwemo ndani ya dunia. Ushafahamu bana, illa dhikrullah, illa dhikri ya Mwenyezi Mungu, wa alimun, na mwanachuoni, wa mutaallimun, na anayesoma. Kwa hiyo ikiwa wewe hupo katika sehemu hizi tatu, haupo katika dhikri ya Mwenyezi Mungu, si mwanachuoni wala si mwanafunzi, basi ujue na wewe umo ndani ya hiyo laana ya Mwenyezi Mungu. Utafahamu kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Furqan. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaondokea aya ya 40. Walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara as-saw, na hao makafiri hao wa Maka hao wamekuwa wakipita katika ule mji ambao walikuwa wamenyoshelezewa mvua ya adhabu, ambayo ni mvua ya mawe. Maana yake ni sehemu ambao walikuwa wanaishi kaumu Lut.
Makuraishi katika safari zao wanapokwenda Sham ni lazima wapite katika huo mji ambao mji unaitwa Sodom, ndio mji ambao walikuwepo kaumu Lut, na Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa yale maasi waliokuwa wanafanya, kuendeana kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea adhabu, mvua ya mawe, na akaamrisha ile ardhi yao ile ichukuliwe juu, kisha ikabiruliwa, na wao wako mule mule. Kwa hiyo pahala pale mpaka hivi sasa ni pahala ambapo pana ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Hata kwa wale wataalamu wa anga wanaoendesha vyombo vya anga, basi sehemu ile haipiti ndege pale, mshafahamu bana. Na ile ardhi pale ilipo, akikanyaga mtu anazama. Ni ardhi ambayo ina ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia hakika hawa makafiri hawa wamekuwa wanapita na wanasikia zile habari na wanajua ile ardhi ilivyokuwa imeadhibiwa. Afalam yakunu yarawnaha, je, hawakuwa wao wanatizama wakazingatia, wakawa wanachukua yale mazingatio kwa pale pahala wanapafahamu, wanapita na wanasikia habari zake. Bal kanu la yarjuna nushura, bali walikuwa wao hawatarajii, hawahofu kufufuliwa, hawaamini kama watafufuliwa. Ndio maana wanaona ah, bwana we, wanachukua kama ni story tu, hawachukui mazingatio. Wa idha raauka, na wanapokuona, in yattakhidhunaka illa huzwa, basi hawakufanyi wewe ila wanakucheza shere. Na kucheza shere wanafanya nini? Wanasema ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, je, huyu ndo ambaye Mwenyezi Mungu katumiliza kuwa mtume kwetu? Maana yake kwa kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kada la yudhilluna, hakika hakuwa amewacha kutupotosha, an alihatina, na miungu yetu, kutuondosha kuabudu miungu yetu. Laula an sabarna alaiha, lau kama si sisi kuthibiti na kushikamana na miungu yetu, basi angekuwa tayari kashatupotosha huko. Mwenyezi Mungu anawaambia wasaufa ya'lamuna hina yarawna al'adhab, basi watatambua hao pale watakapokutana na hiyo adhabu, watakapoiona adhabu wazi wazi kwa macho yao. Man adallu sabila, nani aliyepotea njia. Ikiwa wao wanaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaenda mbio kuwapotosha, basi Mwenyezi Mungu anaambia wakishaiona adhabu siku ya Kiyama, basi hapo ndo watatambua nani ambaye kapotea njia, wao au waumini. Araaita, nipe habari, unamuonaje mtu ambaye manittakhadha ilahahu hawahu, amemfanya Mungu wake ndo matamanio yake. Maanake yale matamanio yake anapomwelekeza naye ndo anaelekea huko. Ushafahamu eh? Afa anta takunu alayhi wakila, je, umekuwa wewe juu yake ni mwenye kumhifadhi na kuto kufuata yale matamanio yake? Anaambiwa Mtume, hawa ndo tayari washafanya yale matamanio yao, ndo kiongozi wao. Wewe usijishughulishe sana, waachie. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una, au nadhania wengi wao wanakusikiliza, maanake wanakusikiliza kutaka kufahamu. Au yaaqiluna, au wanafahamu yale unayosema. In hum illa kal an'am, hakika hawakuwa wao ila ni kama wanyama. Bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea zaidi njia. Maanake mnyama kweli hafahamu, haelewi, hana akili, lakini unapomuongoza anaongoka. Lakini hawa wanaona uongofu, lakini wanaenda kinyume, wanajifanya wao hawafahamu kitu. Basi wao ni akhas, ni wabaya zaidi kuliko hao wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa baada ya hapo anataja dalili tano za uwepo wake yeye, kuthibitisha kwa Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu hivi vitu vyote haviwezi kuwa vyenyewe, lazima awepo mwenye kuviendesha. Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila rabbika, je, huoni alichokifanya Mola wako? Kaifa madda dhilla, namna gani anauvuta Kivuli kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka kuchomoza jua. Namna gani? Wewe ukiangalia toka alfajiri ukikaa nje ndio utaona kile kivuli kinavyokwenda mpaka jua sasa linapochomoza, na kivuli sasa kinakuwa badala ya kwenda hivi inafuata jua mpaka inafika istiwa saa 6, kivuli kinakuwa kati na kati. Ushafahamu bana? Walau shaa, na lau angetaka Mola wako, la ja'alahu sakinan, angekijalia kitulizane, hakiondoki kwa kuwepo jua, kibakie tu. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kisha tukafanya jua ndio kiongozi wa kivuli kile. Dalila maana yake kinakionyesha njia. Kule kutoka jua kivuli sasa kinaenda hivi, kinatokeza upande wa mashariki. Utafahamu jua linakwenda, baadaye kivuli kinatokeza huko mpaka jua linazama na kivuli kinafanya nini? Kinapotea. Thumma qabadnahu, kisha tunaichukua kile kivuli tunakiondosha, ilaina qabdan yasira, tunachukua kidogo kidogo, kila likichomoza jua kivuli kinapotea. Sasa mwangaza jua linazidi linakuwa kali. Mshafahamu eh? Asili yake alfajiri pana kivuli, hapana jua. Mshafahamu? Na muda wa alfajiri ni muda wenye baraka, una faida nyingi sana. Muda ule wa alfajiri pa kuchomoza jua hapa ni muda mzuri, hata kwa wagonjwa ndio muda wa kupona, hata kwa msafiri kwa kupata mapumziko na mambo mengi yanapatikana muda ule. Hii ilikuwa ni dalili ya kwanza. Dalili nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasa, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekujalieni usiku kuwa ni stara. Shafahamu bana, mnajistiri. Wanauma subata, na usingizi kuwa ni mapumziko ya miili. Anaweza binadamu akakaa siku 21 bila kula, lakini mwanadamu huyo huyo hawezi kukaa macho siku 3 mfululizo. Ukikaa siku macho bila kusinzia hata kidogo siku 3 mfululizo unakufa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huu usingizi hakuweka hivi hivi bure, umewekwa hali ya kuwa nini? Ni raha, ni mapumziko kwa mwili. Wajaala an-nahara nushura, na akajalia mchana ambao watu wanatawanyika sasa, kila mmoja anatoka anaenda kutafuta riziki, anaenda kusoma, anaenda anahangaika mtu. Hiyo dalili ya pili. Dalili ya tatu, wa huwa alladhi arsala riyaha, yeye ndiye ambaye aliyekuwa anatumiliza upepo. Nushran, katika qiraa nyingine bushra, baina yadai rahmati, yenye kutawanyika. Ushafahamu, kabla ya kuja mvua. Ufahamu ha? Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tukateremsha baada ya kupita huo upepo, tukateremsha kutoka mbinguni maji yaliyokuwa ni tahara, ambayo ni mvua. Na mvua hiyo inafanya kazi gani? Linuhyiya bihi baldatan maita, ili tuhuishe ardhi iliyokuwa imekufa. Ardhi inahuika kwa kupata maji, ikichanganyika na mbegu na mimea inapatikana miti, tunapata matunda, tunapata mambo chungu nzima. Wanusqiyahu, na tunyesheleze maji, mimma khalaqna, au tunawanywesha mimma khalaqna, katika tulioumba, anaaman, wanyama, kutokana na ile mvua. Wa unasia kathira, na watu wengi. Maana hayo maji na sisi binadamu tunahitajia, kwani maji ndio uhai wetu. Chakula mtu unaweza ukajihifadhi siku 21 usile, lakini maji huwezi, lazima upate maji. Unafahamia, lazima upate maji. Walaqad sarrafnahu, na hakika tumewatawanya hayo maji, bainahum, baina yao, liyadhakkaru, ili wapate kujikumbusha neema za Mwenyezi Mungu. Fa aba aktharu nnasi illa kufura, basi wakawa watu wengi ni wenye kupinga na wakawa wamekufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Mshafahamu bana. Walau shi'na lab'athna fi kulli qaryatin nadhira, na lau tungetaka tungempeleka katika kila kijiji, tungewapeleka mtu wa kuwaonya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuteua wewe mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa ndo mwenye kuwaonya vijiji vyote au viumbe vyote. Kwa hiyo ujira wako ni mkubwa zaidi.
Fala tuti'il kafirina, basi usiwatii, usiwasikilize wakafiri hao katika yale mambo yanayofuata matamanio yao. Wajahiduhum bihi, na walinganie na hiyo Qur'ani, jihadan kabira, jihadi iliyokuwa kubwa. Alama ya nne au dalili ya nne anasema wa huwa alladhi maraja albahraini, naye ndiye ambaye amepeleka, ametuma bahari mbili. Hadha adhbun furatun, haya ni maji yaliyokuwa ni matamu. Wa hadha milhun ujajun, na haya yaliyokuwa na chumvi. Wajaala bainahuma barzakhan, na akajalia baina bahari hizo mbili, anapokutana pale pana kizuizi, maji ya huko yachanganyiki na huku na ya huko yaendi huku. Wa hijran mahjura, na stara, kizuizi chenye kuzuia kuchanganyika. Ya tano, wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara, naye ndiye aliyeumba kutokana na maji ambayo ni manii, basharan, binadamu. Faja'alahu nasaban, akamjalia mwenye nasaba, na nasaba inakuwa kwa upande wa baba. Wasihra, na ukwe kwa kuoa, anapooa anaunga udugu, anaunga ukwe. Wa kana rabbuka qadira, na amekuwa Mola wako ni mweza wa kufanya anachotaka, yeye ni mweza. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutaja hizo dalili, anaanza kutaja maovu ya hao makafiri. Anasema wayabuduna min dunillahi, na hakika wanaabudu hao makafiri asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ma la yanfa'uhum, mambo ambayo hayanufaishi chochote wao kwa kuabudu, wala yadhurruhum, wala haiwadhuru ikiwa wataacha kuabudu. Wa kana alkafiru ala rabbihi dhahira, na amekuwa kafiri juu ya Mola wake, unafahamu, dhahira ni mwenye kumsaidia shetani, maanake anamtii shetani, anamsaidia shetani. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, na hatukukutuma wewe ila kuwa ni mwenye kuwabashiria pepo na kuwaonya na moto. Qul, waambie, ma as'alukum alayhi min ajrin, sikuwa mimi nakutakeni kwenu ujira kwa hayo nilotumilizwa, sitaki chochote kwenu. Illa man shaa an yattakhidha ila rabbihi sabila, ila yule ambaye anataka yeye mwenyewe kujitengenezea njia yake kwa Mola wake, akawa anajitolea mali zake katika radhi za Mwenyezi Mungu, masala mengine. Lakini mimi nafanya hii kazi, sitaki ujira. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namtegemee Mola ambaye ni hai wala hafi. Wasabbih bihamdihi, namtakase, manake sema subhanallah walhamdulillah, ndo tasbihi hiyo, tasbihi na tahmidi. Wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira, na yamtosha yeye Mwenyezi Mungu kwa madhambi ya waja wake, ni mwenye habari, anayajua, manake atawalipa kwa kiasi cha madhambi yao. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, yeye ndiye ambaye aliumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na aliyopo baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi jumla jamala zote kwa siku sita. Ameumba ardhi kwa siku mbili, akaumba mbingu kwa siku mbili. Ushafahamu hapo? Na yale yaliyokuwemo kwa siku mbili, siku sita hizo zishakwisha. Na hizi siku sita zimepigwa hisabu kwa hisabu za siku za dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, jua lilikuwa bado hapo, hajaumba jua. Kwa hiyo ilikuwa hakuna hisabu ya kujua siku, lakini Mwenyezi Mungu akadiria kwa siku za zetu sisi za kidunia. Thumma stawa ala al-arsh. Ushafahamu bana. Na hapo unaweza kujiuliza, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba mbingu na ardhi na kila kitu kwa kusema kun fayakun, lakini kulikuwa kuna hikma gani ya kupatikana hizo siku sita? Hapo ni kuonyesha kitu kinaitwa at-taanni, upole katika jambo, pole pole. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema at-taanni min Allah Wala ajalatu minashaitani, haraka haraka inatokana na shetani. Ila wanavyuoni wamesema kuna mambo ambayo kisheria unatakiwa ufanye haraka, haipendezi kufanya polepole. Ya kwanza, kumkaribisha mgeni. Mgeni kaja kwako, basi ukamletea kitu, ikiwa maji, ikiwa chakula, chochote. Ushafahamu, kumkirimu mgeni halitaki kuchelewesha, halitaki polepole. Ukasema kaja mgeni sasa hivi, basi wacha mpaka baadaye au mpaka kesho. Ya pili, kumwozesha mtoto wa kike aliyokuwa ni bikra na akaletewa posa na mtu anayefaa, basi usicheleweshe sana. Sio posa unaleta sasa hivi ndoa baada ya miaka 4. Miaka 4 hapa katikati yanatokea mambo alfu kidogo. Watajihizi almait, na kuandaa maiti. Maiti kisha kufa andaliwe akazikwe. Na kuswali swala mwanzo wa wakati. Na kulipa deni. Umekopa kwa mtu, umepata uwezo wa kulipa, basi ufanye haraka ulipe. Ushafahamu eh? Na nyingine, kufanya haraka kurudi kwa msafiri. Umesafiri kwenda pahala kufata jambo au kufuatilia kitu, ushamaliza, fanya haraka urudi kwenu, sio unakaa. Na ya mwisho wa tauba, kutubu. Umefanya maasi, basi ufanye haraka kutubu. Ushafahamu? Kwa sababu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, na wanasema wanavyuoni, kwa huyu malaika anaandika mema, huyu ana nguvu juu ya huyu malaika anaandika makosa au maasi. Unapofanya maasi, huyu malaika anaandika mema humwambia yule malaika usiandike, subiri, huenda akatubu huyu. Na unaachiwa muda wa masaa 6. Ndani ya masaa 6 ukitubu huandikiwi kitu. Tumefahamu? Na hii ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani anatupenda. Unafanya maasi, huandikiwi lile kosa, unaachiwa muda wa masaa 6, unatizama utatubu hutubu. Kwa hiyo mtu ajitahidi, anapokosea afuatishe jema pale pale, atubu kwa Mwenyezi Mungu. Sio umefanya maasi leo unatubu baada ya mwaka. Ndio ishaandikwa hiyo. Umefahamiana? Pale pale umekosea, umeteleza, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu. Anasema thumma stawa ala al-arsh, kisha istawa ala al-arsh. Istiwa, maana istiwa katika lugha ya Kiarabu inafahamika. Imam Malik rahimahullah ta'ala aliulizwa, alikuja mtu akamuuliza, Ar-Rahman ala arshi istawa, hiyo istawa vipi? Al-Imam Malik akamwambia al-istiwa'u ma'lumun, istiwa katika lugha inafahamika nini makusudi yake, wal kaifiyatu majhul, ama namna gani Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi anajua Mwenyezi Mungu, hakuna anayefahamu. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza swala kama hilo ni bid'a, kwa sababu ni suala ambalo linalokutia shaka na mashaka juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema istawa ala al-arshi, kabakia kwenye arshi, namna gani, vipi, anajua yeye, kwa sababu hiyo arshi kaumba yeye Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao wanadai kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni kwa sababu ya dalili ya aya kama hizi, suala jepesi tu. Je, kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu arshi, Mwenyezi Mungu alikuwa wapi? Umefahamiana? Na ukiangalia ukisoma kuwa baina ya arshi na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo watangu, arshi imeumbwa. Kwa hiyo je, kabla ya kuumba arshi alikuwa wapi? Akikaa wapi? Hamna jawabu. Kwa hiyo istiwa anaijua Mwenyezi Mungu. Umefahamiana? Mwenyezi Mungu kana wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwepo wakati ambapo ilikuwa hakuna hata pahala, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, maana yake unalazimisha kwa Mwenyezi Mungu anahitajia pahala pa kuwepo. Mwenyezi Mungu hahitaji arshi kuwepo. Si tumefahamiana hapo? Ar-Rahman, hii ni badal ya dhamiri ya istawa, amestawi juu ya arshi. Nani huyo? Ar-Rahman. Fas'al bihi khabira, fas'al bihi khabir, khabira, basi muulize yule mwenye habari. Ikiwa aya hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo mwenye habari nani? Mwenyezi Mungu.
Ikiwa mwenye kuuliza hapo anaambiwa kuuliza ni sahaba, basi khabir nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa huyo ambaye ni sail ni katika matabi'i, basi khabir ni sahaba, na kuendelea hivyo. Umefahamiana hapo eh? Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani, sujudie Mola subhanahu wa ta'ala. Qalu, wanasema wama rrahmanu wanasjudu lima ta'muruna. Rahmani, huyo Mola nani unaitaka wewe tumsujudie, unatuamrisha. Wazadahum, na inawazidishia wao kwa kusema kwao huko nufura, kuwa mbali na kuamini, wanazidi katika ukafiri, hawaingii kwenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia tabaraka alladhi ja'ala fis samai buruja, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika mbingu huko kuna njia za nyota. Buruji hizi abraj ziko 12 hizi. Kwa wale ambao wanajua jua mambo ya nyota wanatumia tumia sana hapa, Thauri, sijui Sartani, sijui Zuhali, sijui kitu gani, ndio mambo yake, mambo ya nyota nyota hayo. Shafahamu bana, Zuhra sijui nini, wanajua wao. Wajaala fiha siraja, na amejalia huko katika mbingu pana mwangaza ambayo ni jua. Wa qamaran munira, na mwezi uliokuwa una nuru. Na qamar imesifiwa kuwa munir kwa sababu munir ni yenye kuchukua mwangaza, kwa sababu mwezi mwangaza wake unatoka wapi? Kwenye jua. Umefahamiana eh? Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara, naye ndiye ambaye amejalia usiku na mchana khilfatan, yenye kubadilishana, unaondoka usiku na kuja asubuhi, unaondoka usiku na kuja asubuhi. Liman arada an yadhakkara, yule mwenye kutaka kujikumbusha kwa yale ambayo ni ya mambo ya akhera, au anataka kufanya jambo, wewe anapata muda, kila mmoja anapata muda. Au arada shukura, au akataka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi anapata muda huo wa kutosha baina ya kubadilika usiku kuingia mchana, mchana kuingia usiku. Na Mwenyezi Mungu kajalia huu mchana, ndio maana katika aya zingine amesema yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi layl, anatia usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku. Na ndio maana hatushtuki, hashtuki mtu kwa ghafla kimekuwa giza. Inaenda wakati pole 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 mpaka inaingia giza, na inaenda giza inaenda mpaka inakuja mwangaza. Hatushtuki. Ingekuwa tunashtukiziwa tu, kama mfano umekaa katika chumba chenye giza muda, alafu ukiwasha taa ghafla inakuwaje macho yako? Si unaumia, unakaa. Na kama kawasha mtu unamgomba. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia pole pole. Wewe fikiria lingekuwa jua linakuja ghafla tu, bop, tungeshtuka. Au giza lije tu pap ghafla, kama umeme umekatika hapo, tungekimbia. Tumefahamiana hapo eh? Haya, tunaishia hapo, wallahu aalam. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كرمي من لي برد جماح من غواياتها كما يرد جماح الخيل باللجم.
يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها، إن الطعام يقاد شهوة النائم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع، وإن تفطمه ينفطم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يصمي أو يصمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
وراعها وهي في الأعمال سائمة، وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نراعي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع، آمين ربي أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر.
ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
والحمد لله رب العالمين.